الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، ورفع السماء وزينه بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومها الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى الدار النعيم وفريق إلى النار سموم. اللهم اجعلنا من الأهر الدار النعيم، اللهم اجعلنا من الأهر الدار النعيم، ولا تجعلنا من الأهر النار سموم، ولا تجعلنا من الأهر النار سموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، لأن فقد فاز المتقون، حيث أمرنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا. Ama ndugu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada na rehma zimfikie kiongozi wa umma, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lianna faqad faza almuttaqun, tufahamu ya kwamba kwa hakika wamefaulu wale ambao ni wacha Mungu. Haithu amarana tabaraka wa taala fi alqur'ani alkarim, kwa ushahidi pale alipotuamrisha Allah ndani ya kitabu chake kitukufu akasema, inna lilmuttaqina mafazan, hakika wana wacha Mungu kufaulu, hakika waliofaulu ni wale wacha Mungu. Amma khutubatina liyawma عنوانها يقول: سنعيش في هذه الموضوع التوحيد، رأس الموضوع معرفة الدين. Tutaishi katika mlolongo huu maudhui ya tauhidi ya aqida. Tumekipa kichwa cha habari ni ya kwamba maarifatu din, mtu kuifahamu dini yake, kwa sababu waweza ukadai mimi nina dini, lakini hasha wakalla, yale unayoyatenda yapo mbali mno na yale yalivyoelezwa ndani ya dini. Maarifatu din. Wa idha suilta, na pindi ukiulizwa ma huwa dini, hivi dini ni nini? Unapodai mimi ni Muislamu au dini yangu mimi ni Muislamu, dini ni nini? Ad-dinu huwa at-tauhidu. Ukisikia dini maana yake ni kumpwekesha Allah, unamwabudu Allah peke yake, hiyo ndiyo dini. Wa taa, na kumfatiliza Allah katika kumtii. Jambo lingine, wataabudu lillahi bima sharaa, na kumwabudu Allah katika ibada zako, ziwe za dua, ibada za kuchinja, ibada za swala, bima sharaa, kwa kufuata yale ambayo Allah aliyawekea sheria na kuendana sambamba na yale aliyoeleza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Lianna hadha idha tamassaka bihim, ukishikamana na vitu hivi, satakuna min ashabi din, hapa ndipo utakuwa ni miongoni mwa wale wenye dini walioshikamana na aqida sawa sawa, tauhidi wakawa nayo, wakamtii Allah kwa kufata maamrisho yake, wakanyenyekea mafunzo yaliyomo ndani ya Qur'ani, wakakatazika na makatazo yaliyokatazwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Wataabudu lillahi bima sharaa, na kumwabudu Allah katika yale aliyowekea sheria. Lianna hadhihi kulla, kwa sababu hakika yote haya tushiru ila maratibi thalatha, yanaelekea katika zile ngazi tatu. Ili mtu awe ni Muislamu aonekane ana dini, daraja la kwanza lazima atakuwa ni Muislamu, alislamu. Daraja la pili alimanu, daraja la tatu alihsan. Kwa hiyo unaweza ukawa ni Muislamu ila usiwe na imani na wala usiwe na ihsan. Ukifika daraja la pili la imani, ujue ushatoka kwenye daraja la kwanza la Uislamu, upo kwenye daraja la pili la imani, halafu na daraja la tatu al-ihsan, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika sura al-Hujurat, qalat al-a'rabu amanna, walisema Waarabu tumeamini, hatuna haja sisi tufanye mambo mengine, yatutosha sisi imani yetu. Mana mwingine anakuambia dini ni imani bwana, dini ni imani bwana. Kwa Allah akasema qalat al-a'rabu amanna, walisema Waarabu pia wanao walidai kuwa tumeamini. Ikashuka aya, qul lam tu'minu, waambie ewe Muhammad hamjaamini. Lam tu'minu, hamjakuwa ni waumini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni sisi tumesilimu. Daraja la imani ni daraja kubwa. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulu al-imanu fi qulubihim, na Allah akasema na bado haijaingia jambo la imani katika nyoyo zao. Al-iman daraja kubwa kabisa. Kwa katika yote tutakayoendana nayo, maarifatu dini ni mtu kuifahamu dini, ambapo wewe na mimi tujiulize, tunavodai tuna dini, twafuatiliza vilivyo? Ambapo katika mlolongo wetu wote tutakaoeleza, lakini yote tutahusu katika mambo ambayo ni katika shurutul qabulul amal, sharti za mja kukubaliwa amali zake, matendo yake. Kwa sababu unadai una dini, unadai unafanya kheri, unafanya ibada mbalimbali. Shurutu qabulul amal, sharti za kukubaliwa matendo ya mja. Al-awwal, sharti la kwanza kabisa, ili ibada yako, dua zako, vichinjwa vyako, sujudu yako, mikono yako nainua kumlilia Allah, maombi yako yakubalike, cha kwanza alislamu, uwe ni Muislamu. Allah akaeleza, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tumeyatanguliza matendo wanayofanya makafiri siku ya kiyama ni vumbi tupu. Manake wao wanaenda na kinyume na mfumo wa Uislamu, jambo linalojulikana katika awamu nas fi adhanihim, katika vichwa vyao ni maradhi yaliyodhihiri korona. Lakini watu kwa kudai ni Waislamu, inafikia hatua watu wanafanyia mizaha, wanaona kawaida tu, watu hawachukui ibra na mazingatio. Na huyu huyu bado anadai ni Muislamu, na huyu huyu bado ananyanyua mikono yake mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, Kwa hakika umedhihiri uchafu katika bara na baharini, kunatendeka uchafu mzito ukiwa ni uchafu wa zinaa. Na hayo yote wanakuja kuadhibiwa ni kwa sababu ya chumo la mikono yao, na kwa sababu ya chumo la mikono yao. Na Allah akaeleza wama kunna almu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatutawaadhibu watu adhabu, hatutawaadhibu watu kwa kuwafikishia mitihani ya maradhi, kwa kuwafikishia mitihani ya uoga, kwa kuwafikishia mitihani mbalimbali. Wama kunna almu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatutawaadhibu watu mpaka wafikishiwe ujumbe. Mitume wale watakapofikisha, halafu ninyi mkawakengeuka, ninyi mkawadharau, ninyi mkawapuza, mkayapuza yale wanayonukuu kutoka kwa Mola wao, Allah ndiye anashusha gharika yake, Allah ndio huleta mitihani yake. Kwa hiyo mtu atadai ni Muislamu, anaswali swala tano, huyo huyo anadai akiomba dua zikubalike, lakini huwa fasikun, naye ni fasiki, ni mchafu. Kuna matendo anayofanya hata ibilisi pia hajayafanya, anaona mpaka aibu. Iweje waja kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Maana yake umejinyenyekeza kwa Allah. Lakini huyu huyu anayesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna ghuluwi anazifanya. Allah amemturuku mali. Watu wengi wanafanya uchafu wa uzinifu kwa kutumia mali zao, wengi sana. Kwa hiyo lazima Allah atakupeni mitihani. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqs min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tutakutahinini, tutakupeni mitihani, kama katika Suratul Mulk Allah alivyosema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata. Allah ndiye ambaye khalaqa almauta, ameanza kuumba kifo, walhayata, na uhai, vikaumbwa vitu vyote hivi viwili, liyabluwakum, kwa ajili ya kukupeni mitihani, ayyukum ahsanu amala, ni yupi atakayefanya matendo mema. Allah hajasema ayyukum aktharukum amala, ni yupi mwenye matendo mengi. Itazame aya Suratul Mulk. Allah anasema ayyukum ahsanu amala, ahsanu, hajasema aktharu, ni yupi mwenye matendo mazuri. Hajasema ni watu gani wenye kukithirisha na matendo mengi. Kwenye swala yumo, kwenye uchafu yumo. Tena inafikia hatua hadahu Allah wa hadahumullah, Allah waongoze, ni Muislamu. Ukimtafuta kwenye uchafu wa vikoba yumo, mambo ya riba huko yupo. Ukitazama katika vikao vya wachafu wazinifu naye yumo. Tena mwingine anafikia hatua asema hapa bado tu mtaa mzima nishachafua, bado mke wa fulani na mke wa fulani, kwa sababu mume wake ni swala tano, mpaka yule yule nitahakikisha na pale nimechafua. Allah. Pia akitoka hapo kwenye walevi pia yumo. Na ndo mada nyingi sana ni mada ambazo huwa zinaogopewa kuzungumziwa mimbari. Itafikia hatua misimu inafika, miaka inapotea, lakini watu kutamka maovu kwa sababu tunaogopana. Si mimi mwenyewe mzungumzaji mwenye ni maradhi hayo ninayo. Unakuta Allah amemtahini wakati mwingine anayo huyo. Si yule yule msikilizaji Allah amemtahini pia anayo. Kwa utakapozungumza uchafu, aha, kaishansema mimi hapa, na wiki lijalo usiswali. Usiswali kwa sababu ya mimi. Tunakueleza Allah amesema wama kunna almu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatutawaadhibu watu mpaka wafikishiwe ujumbe. Kataa, ndo kisago cha Allah kinafika. Kuna mahakama ya Allah, Allah atashusha adhabu zake.
Leo tumekumbuka ni korona, kulikuwa kuna maradhi mbalimbali watu ambao walikuwa wanaogopa, kuna ukoma, ukimwi, na wala si hivyo. Kwa hiyo kadri watu watakavyoendekeza kukaa katika maovu, bimaana ni Allah anawatahina, wawaletea mitihani mbalimbali, dhumuni kubwa waweze kurejea kwa Allah. Na ndio maana Waislamu miaka yote Ijumaa zote wananasihiwa wawe na takwa Allah. Unaambiwa usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, na mihusieni pasi na kuisahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kushikamana na takwa, kumcha Allah, kumuogopa Allah. Usije unafanya jambo unajiona hakuna anayekuona. Watu wengi wanafanya maovu kama haya. Mtu anakunywa pombe yake ajua hapa yule shehe hapiti hapa. Kwa hiyo mtu utafikia hatua atachafua dada wa Kiislamu, madada wa Kiislamu, akina mama pia, almuhsanatu alghafilatu almu'minat, akina mama waliojihifadhi. Ameamua asiwe ni wa kutembea ovyo, lakini nafikia hatua ni mtu na akili zake, angalau hata mbuzi wakati mwingine ana nafuu, huwa anaogopa, anatembea nyuma ya mama yake. Lakini ni Muislamu huyo huyo atafuta wale wanawake almuhsanatu alghafilati almu'minat. Ukiyatazama katika sab'atul mubiqati, madhambi saba yanayoangamiza watu, miongoni mwa madhambi hayo ni kuwachafua akina mama almuhsanati alghafilati almu'minat, waliojihifadhi kwa ajili ya Allah. Yaani umeshindwa kufanya sehemu ya upuzi wote mpaka unatafuta wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo Allah hawezi kukubakisha, atakulamba tu. Na pia Imam Shafi pia na maneno yake anasema, azina dainun, zina ni deni. Fa idha aqrabtahu, ukitaka kulikopesha, kana alwafa min baitika fa'alami, lijua walipaji wa deni hilo ni katika nyumba yako. Wewe chafua dada wa za watu, watoto wa watu, wake za watu, na wewe jua walipaji ni katika nyumba yako. Watakuja kumchafua mke wako wakikikosa kitanda chako hata nyuma ya ukuta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bashiri zani bilfaqri walau ba'da hinin, mbashirie mzinifu Allah atampa mtihani wa ufakiri hata baadaye, hata kama ni baadaye. Ni ahadi Allah amenukuu, Allah anaeleza kupitia kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemzaki, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo Mtume akasema bashiru zani bilfaqri, mbashirie mzinifu Allah atamtandika mtihani wa ufakiri, si umaskini, ufakiri. Walau baada hini, hata kama ni muda wa baadaye. Ana cheo, atawajengea nyumba, anamlaghai tu. Kwa hiyo Allah amesema, Mtume amesema mpaka muda wa baadaye. Hii yote ni kwa nini? Ni mtu ameisahau dini yake, anasahau, anajiona yeye ana dini, kumbe yupo kinyume na yale yanayoelezwa ndani ya dini. Maarifatu dini ni mtu akaye aifahamu dini yake. Je, unamwabudu Allah katika yale ambayo Allah aliyawekea sheria? Man takatadia, wamuiga nani? Wamfatiliza nani? Ambapo tumesema ad-dinu huwa tauhidu wat-taa wat-taabudu lillahi bima sharaa. Dini ni tauhidi, uwe na aqida. Sasa ukiwa na aqida, naambia ana msimamo mkali yule, ndio aqida. Haitowezekana mtu anafanya uchafu watu wanamchekea. Allah ametuletea mitihani ya maradhi, korona. Mtu anaona kawaida tu, tena mitandaoni mtu anashare kawaida tu. Mwingine anakuambia haya ni ugonjwa wa mafua tu, ugonjwa wa mafua. Mimi ngozi nyeusi haiwezi kunipata mimi, natafanya mambo mengine. Sasa hivi mitoto ya skuli imefunga shule, huu ndio wakati wa kuihadaa. Na wengine pia kwa sababu ya dini Allah amewatahini, hawataki kuyakataza na kuyaeleza. Inafikia hatua watu wanaambiwa kuna kukunuti ya dhuhuri, kuna kukunuti ya baada ya alasiri.
Kuna kukutoa kunuti mpaka baada ya Ijumaa. Kisa ukimuuliza sababu tumepata sisi maradhi, man takatadia, wamuiga nani? Haya maradhi yameanza kwako wewe? Haya maradhi hayajaanza kwako wewe, yalishazungumzwa kale na kale, karne mbalimbali huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizibashiri, alieleza, lakini haijapatikana riwaya hata ya uongo. Wakati mtume wamepatwa na mitihani, watu walikuwa wanapata janga la gharka, mvua zinanyesha. Wakati mwingine watu wanapata janga la ukame, hakuna mvua, wanyama wanakufa, watu wanapata maradhi mbalimbali, albarasu, ukoma haujaanza leo, maradhi ya mlipuko, hivyo vipindupindu vya kupinduka pinduka, sijui kuna harisha kunapika, hajaanza leo. Lakini nasu zimekuja. Mtume sallam alieleza kwamba yatakapofikeni maradhi ya mlipuko, rudini kwa Allah na msitoke katika eneo hilo, kaeni mtulizane maeneo hayo. Sasa inafikia hatua ni vyombo vya habari unaambia mtu hakuna kusafiri, mtu anaonekana bora hata huyu. Haya yalishaelezwa katika dini, ni wewe umeghafilika na dini, ni wewe umeghafilika na dini. Na haya yote ni Allah anatuletea kwa sababu ya ibra na mazingatio. Je, utarudi kwa Allah? Kwa hiyo watu badala ya kurudi kwa Allah, inafikia hatua sasa watu wanaonekana kawaida. Kuna kukunuti baada ya Ijumaa, dalili akwambia hapana, sisi jopo letu tu watu kamati yetu. Una kamati wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema taraktukum fikum amraini, nimekuachieni vitu viwili, lan tadhilluhuma abadan, hamtopotea milele, idha tamassabihima, pindi mkishikamana navyo vitu viwili, kitabullahi wa sunna. Nimekuachieni kitabu cha Allah, Qur'ani, kitabu ambacho hakileti batili humu, wa sunna, nimekuleteeni mlolongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuachieni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni watu, kwa sababu gani? Watu wameghafilika na dini. Hal taarifu dina, hal taarifa dinak, hivi jiulize, unaifahamu dini yako? Ndio tunasema cha kwanza, ili ibada zako na matendo yako yakubalike, alislam, uwe Muislamu. Ama thani ya jambo la pili katika shurutu kabulu la amal, sharti za kukubaliwa ibada za mja na matendo yake, una mitihani ya maradhi, misukosuko, vifo, kama alivyosema tutakutahinini, wala nabluwannakum bishaiin, tutakujaribuni kwa vitu mbalimbali, kwa kitu ambacho minal khawfi, uoga, waljui, njaa, wa naqs min alamwali, tutazipunguza mali, wal anfusi, na nafsi tutamwondoa mmoja mmoja, wathamarati, na matunda tutayaondoa katika miti, yatakuwa msimu huu hakuna, msimu huu upo. Wabashiri sabirina, wape bishara njema wale wenye uvumilivu, subra. Aya nyingine Allah akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika Allah anawalipa wale wenye subra, wenye kuvumilia matatizo na mitihani inayowapata, bighairi hisabin, pasi na ya idadi maalum. Mitihani ya korona imetufika, aina tafiru, wapi utakimbilia sasa? Ni juu yako ni subira, urejee kwa Allah, ambapo sasa ukaambiwa sasa subira yako wewe iambatanishwe na swala na ibada mbalimbali, maombi, urudi kwa Mola wako. Kwa hiyo wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wale ambao wakipatwa na mitihani mbalimbali, cha kwanza ukimbilia kwa Mola wako, ukimbilia kwa Mola wao kwa kusema inna lillahi, hakika kila kitu ni cha Allah, ni miliki ya Allah, wa inna ilayhi raji'un, na kwa hakika kwake Allah ndipo tutarejea. Huyu ndio muumini. Kwa hiyo jambo la pili, al-ikhlas, ufanye matendo kwa ajili ya Allah.
Ili ibada zako zikubalike, ili uonekane una dini, al-ikhlas, ufanye matendo kwa ajili ya Allah. Dalili ya hilo Suratul Bayyina, Allah ametueleza, ambao amezoeleka wanasema ni lam yakun. Allah akasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina, sikukuamrishani ninyi wanadamu na majini illa liya'budu Allah, isipokuwa mumuabudu Allah. Tutamwabudu vipi? Ndio tukasema ad-dinu, ukiambiwa dini huwa tauhid wa taa wa taabudu lillahi bima sharaa. Dini ni tauhidi, ni aqida na kumtii Allah na kumwabudu katika yale aliyowekea sheria. Kwa hiyo aliposema wama umiru illa liyabudu Allah, sikukuamrishani isipokuwa mumwabudu Allah, mfate vile vile alivyoelekeza. Mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia yeye dini, kila kitu kifanye kwa ajili yake. Hapo ndio ibada zako na dua zako zitakubalika. Lakini kama utakuwa huna ikhlasi katika matendo yako, maana yake kinyume cha ikhlas arriya ni kujionyesha, mimi ndio nimesoma, sheria yangu ndio hii hapa, nishapitisha hapa. Kwa hiyo tia kunuti hapo. Haya, pia tuwapige laana makafiri walioanzisha virusi hivi. Kakwambia nani alivyoanzisha mtu? Allahumma, hata kama umevianzisha, jukumu lako gani wewe Muislamu? Una ushahidi kuwa wao ndio wamevianzisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas akasema, kufa alaika hadha, uzuie huu ulimi, alisanu. Na zipo nasu nyingi za hadithi zinazoeleza afatu lisani, katika kitu kitakachowapeleka watu sana motoni, lisanu, ulimi, madhambi yanayofanyika na ulimi. Kwa hiyo ulimi huu imekuja hadithi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Abu Huraira asema, idha asbaha ibn adam, pindi akiamka asubuhi yule mwanadamu akipambaukiwa na asubuhi, fa innal a'dha'a aljismu kulliha tudhakkiru al-insan, hakika viungo vyote vya mwanadamu vinamkumbusha ulimi, vinamwambia ya lisanu ittaqillaha fina, ya lisanu, ewe ulimi wewe, tushafika asubuhi, tunaianza siku mpya, muogope Allah wewe ulimi ndani ya siku yetu hii ya leo. Idha staqamta, wewe ulimi ukinyoka katika sheria za Allah, ila sirata alladhina an'amta alaihim, ukinyoka hapo istaqamna, na si viungo vingine tutanyoka. Wa in iwajajta iwajajna, na wewe ulimi ukipinda, basi na viungo vingine vitapinda. Viungo vyote vinaushitakia ulimi. Nani aliyekuambia kwamba hivi vimeanzishwa hivi na hivi? Muislamu yeye jukumu lake yeye. Allah amesema wa in tamassakumullah, kwamba ikiwa Allah atakutiani mitihani ya maradhi, hakuna fala kashifa lahu illa huwa, hakuna anayeweza kuyaondosha maradhi hayo isipokuwa ni Allah tu. Kwa hiyo akikukadiriani kheri, pia Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anaileta hiyo kheri. Kwa hiyo mitihani na maradhi ni katika qadar, ni katika zile imani sita za Muislamu inabidi aziamini. Alqadaru, aamini makadirio yake Allah na kukadiria wewe mwanadamu, khairihi wa sharrihi. Uamini kadari ya Allah aliyokukadiria wewe tangu kwa kwenye tumbo la mama yako, kheri inayokupata wewe mshukuru Allah. Na ndio maana akasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye atakayefanya jema wala uzito wa tumba la mchanga, midhalla khairi yarahu, siku ya kiyama ataonyeshwa na kulipwa kwalo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye aliyefanya ovu wala uzito wa tumba la mchanga, midhali ni ovu, midhali ni ovu, yarahu, ataonyeshwa siku ya kiyama na ataadhibiwa kwalo. Kwa hiyo kote utazikuta ni katika afatul lisani, maafa ya ulimi. Anayekunywa pombe haombi pombe kwa kutumia mikono, atatumia ulimi. Mchafu mzinifu atawahadaa watu ulimi. Chunguza madhambi yote mengi, ulimi.
Huyo mshirikina pia ambao umeambiwa man ata arrafa au kahinan fasaddaqahu bima yaqul la tuqbalu lahu salata 40 yawma, ulimi. Atakienda kwa mganga wa kienyeji ampiga jiramli akalikubali neno lake analolisema yule mganga, kwamba nikisema nikiunguruma kama paka aliona samaki wabichi, sema tawile baba, tawile. Swala zako siku 40 hazipokelewi. Kote unakwenda wapi? Afatul lisani, ni maafa ya ulimi. Kwa nini anafanya hivyo? Hana ikhlas, ana riya, anajionyesha. Kwa atakapofanya uovu ila ajionyeshe, akishatoka hapa kichafua huyu hapa, aja kujisifu pale, nishaua, shamaliza. Bado mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, na pale nikichafua tayari aonekana. Sasa mwingine, Allahumma, Allah amemkadiria, hayupo, upo katika uchafu huko, hayupo. Watu wanamkalia kikao kabisa, walivyo wengi watamkalia kikao, si wanamume si wanawake. Wakataa, wewe angekujengea hata nyumba. Yaani wanapatikana wale mashaitani minal jinnati wan nas, vijana kwambia wanampigisha saundi huyu, wanamsaundisha, kubali atakujengea nyumba, wewe mheshimiwa. Kwa hiyo mtu analiwazika, shaitani anapambia, anafanya ule uchafu. Au kama ni wanaume pia vile vile, ukijiepusha kwamba wewe boya kweli wewe, ama kweli mahindi amemotea asiyekuwa na meno, boya kabisa wewe. Ajifanya mcha Mungu, ajifanya wali, maswahaba wewe hapo, wali wewe, ni jiswala yako hiyo. Dini imani bwana, simbabaishe bwana, dini imani, mimi nina imani bwana. Hii pesa pesa yangu, ulikuwa na pesa wewe. Kwa hiyo wafanya uchafu kwa sababu ya pesa. Isome Suratul Qasas umwangalie Karuni alikuwaje na mali zake. Allah kanukuu, inna Karuna kana min qaumi Musa, hakika Karuni alikuwa ni katika watu wa Nabii Musa. Fabagha alaihim, akachupa mipaka katika watu wake. Wa atainahu min alkunuzi ma, Allah anasema tukampa hazina mbalimbali. Inna mafatihahu, funguo zake tu za kufungua ile draw ya mali ya Karun, latanuu bil usbati ulil quwwa, zilikuwa zinawaelemea vijana wenye nguvu. Sio vijana za maiza hata kupiga jimu, ni majinyama tu hayo. Jimu gani? Vijana wale wenye nguvu. Kwa hiyo kama ni combat kashacheza karate yuko vizuri, lakini wakati wa Karuni funguo vijana 10 wanyanyua hawawezi. Lakini Karuni waumini wakamwambia hizo mali zitoe kwa ajili ya Allah, zitangulize fi sabilillah. Akasema ana utituhu ala ilmin indi, hizi mali nimezipata kwa elimu yangu, msinibabaishe bwana. Kwa hiyo nafikia hatua hata kama ni mchafu ndio hivyo hivyo. Ukimwambia usiwachafue mama za watu, mabinti za watu, watoto wa watu kwa sababu ya mali zako, toka hapo, huna ndo maana haya. Mimi nina cheo pia, mheshimiwa akija atanipandisha cheo na nitafanya. Ashitaki mwenye kushtaki. Kwa hiyo ni jeuri, lakini fikiria Karuni alikuwa na mali kama wewe. Kwa yote anayomtia jeuri, afatu lisani, ni maafa ya ulimi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kila mtu aombe dua yake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa man wala wa ba'd. Ikhwatul iman wal islam, usikum maratan thaniya bittaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi, lianna faqad faza almuttaqun. Ama ndugu waumini, namiusieni pasi na kuisahau kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukae tukifikiria kwamba kwa hakika wamefaulu wacha Mungu, na kwa hakika wamefaulu wale wenye dini, wenye kuifata dini. Ama thalith, Ama kipengele cha tatu, min shuruti qabuli la amal, kipengele cha tatu miongoni mwa sharti za kukubalika matendo yako, ibada zako, mutabaatu li rasulillah. Baada ya kuwa ulikuwa Muislamu ukafanya matendo, jambo lingine ukafanya matendo kwa ajili ya Allah. Jambo la tatu, mutabaatu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuatiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ibada yako, sijida yako, swala yako, kisomo chako cha Qur'ani. Mbeleni hapa, hii ni Rajab, hii Shaabani hii. Mbeleni tuna mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo pia na funga yako ukumbuke mutabaatu li rasulillah, umfuatilize mtume vile vile, usizidishe ukifanya ghului wala usipunguze, kwa sababu kuna mwingine anakuambia nina midadi, yani mtume alivyoniingia moyoni kama shetani vile, yani nafikia hatua atamwita ni baba, atamwita ni wengine mpaka wanasema ni nuru, si nuru. Muhammad ka rasuli rasulillahi wal badawi, ataenda ni nyimbo ya mishia, waijua maana yake wewe? Kwa hiyo mtume amesifiwa mpaka anapelekwa hali ya juu, ni nuru si nuru, kama nuru. Ala. Kwa hiyo ili dua zako na ibada zako zikubalike, kama ni swala ulielezwa, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyomkiniona mimi nikiswali. Je, unataka labda kumsifu Bwana Mtume sallam, kumswalia? Akasema la taturuni kama atarta nasara ala Isa, msinisifu mkapindukia mno kama walivyochupa mipaka manaswara juu ya Isa. Walikwenda wakasema wengine mtume wa Mungu, wameenda wakana hapana, mtume wa Mungu afufua. Mungu wameenda huko kwenye Mungu kaibilisi kasema hapana, ngoja waonaje useme ni mwana wa Mungu pia. Wameenda mpaka wengine wasema ni mwana wa Mungu. Lakini yeye siku ya kiyama atawatosa kinoma noma, ataulizwa na Allah, ya Isa, ewe Isa, wewe ndio uliambia wewe na mama yako mliwaambia watu duniani wewe wakufanye wewe na mama yako ni miungu wawili. Atasema, atajitakasa pale, Allahumma ya Rabbi in qultu qultu faqad alimta, kama mimi nilisema hayo, wewe najua ulijua zaidi, sijawaambia hivyo. Anawaambia pale pale. Kitu gani uliwaambia? Ananukuu aya ambayo mitume wote walikuwa wanasema, wa'budullaha wala tushiriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe Allah katika ibada hizo na chochote. Hayo ilisema mwana wa Mungu ni Mungu. Kwa na watu wengine wa Waislamu pia wameenda, badala tu ya kumswalia mtu asema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, au Allahumma salli katika swala imeelekezwa katika tayatu kubwa ile, lakini mtu anaenda ni nuru si nuru, wal badawi, yani yeye na badawi wanalingana. Zipo ni wengine anageuza ndio kiitio cha simu, maneno ya kufu ni nini? Kwa sababu gani? Maarifatu dini, ansa maarifatu dini, amesahau mafunzo ya dini yake. Kwa sababu kama huna dini utapelekwa kibubusa tu, lakini kama ulikaa ukaisoma dini yako, huwezi kufikia hatua Muhammad wamlinganisha na Allah. Huwezi ukamwambia ni nuru si kama nuru, yani waendaenda tu. Kwa hiyo ili jambo la tatu miongoni mwa sharti za kukubalika matendo ya mja, mutabaatu li rasulillah, kumfatiliza mtume. Akaeleza katika hadithi aliyopokea mama Aisha radhiyallahu anha, akasema man ahdatha fi amrina hadha ay fi dinina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha jambo lolote katika dini yetu hii ya Kiislamu, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha jambo lolote katika dini yetu ya Kiislamu, la nakhafu laumata laimi, hatuogopi kusema uovu wa watu wakifanya. Huwezi kutuletea kunuti kwenye juma, umeitoa wapi wewe? Mtume akasema mwenye kuzusha jambo lolote katika dini yetu ya Kiislamu, ma laisa minhu, jambo ambalo halina ushahidi katika Qur'ani na Sunna, fahuwa raddun, ay mardudu ala sahibi, atarejeshewa mwenyewe.
Riwaya ya pili, mwingine anasema tumeletewa ni barua sisi bana makatibu tumetangaziwa. Riwaya ya pili hiyo hiyo akasema man amila amalan, mwenye kutenda tendo lolote, laisa alaihi amruna, likiwa halina jambo katika mafunzo yetu ya dini, halimo kwenye Qur'ani, halimo katika sunna, fahuwa raddun, ay mardudu ala sahibi, atarejeshewa mwenyewe. Kama hukuzusha umefata. Na kwa nini ufate? Unafata kibubusa, huna dini na wala hutaki kukaa ukafundishwa dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah amemuondoshea akasema, wama alaika illa albalaghul mubin, haukuwa wewe Muhammad ni mfikishaji wa wazi, usifiche. Na ili kuonekana kwamba dini haikufichwa, ikashushwa aya nzima, alyauma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atimamtu alaikum ni'mati, na nimekutimilizieni juu yenu neema zangu, waraditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni Uislamu ndiyo dini sahihi. Tukasema ma huwa dinu, ukiulizwa dini ni nini? Huwa tauhidu, ay al-aqida wat-taa wa taabudu lillahi bima sharaa. Ukisikia dini ni tauhidi, aqida, mtu anamwabudu Mola huyu mmoja, wa taa, na anakuwa na adabu ya kuitihi Qur'ani ikisema wa taabudu lillahi bima sharaa, na anamwabudu Allah vile alivyowekea sheria, si kumfata mtu. Huyo mtu unayemfata, ikumbuke aya nyingine inasema yauma yafirru almar'u min akhihi, wefata tu, ipo siku ambapo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, wakumbushe, mtu atamkimbia mama yake na baba yake, wa saibatihi wa banihi, mtu atamkimbia kipenzi chake na wanawe. Wewe unasema huyu akifa nami naye tupo naye, nizikani mapenzi yalivyoniingia huyu, hata kama kiingizwa motoni bora wakanianza mimi yani. Ikumbuke hii siku ya Kiyama, na Raqib na Atid wanayaandika. Sasa wengi wanashare uongo tu, uongo tu mitandaoni. Ujue pia hata hiyo simu yako ni mtihani, ukiitumia kwa kheri umefaulu. Na wala si maovu hayo hayo, nisiseme ya kunuti yanayosambazwa. Mengine pia watu juhalu nas, tunasema ni wajinga, wanawahadaa watu, wanasema kwenye Qur'ani kuna ndevu ya Mtume, ukinywa ukiweka kwenye maji hicho kikombe ukanywa ndio tiba ya korona. Si tukuombe dua mbaya, tuseme hadaka Allah, Allah kuongoze. Yaani Qur'ani kuna ndevu ya Mtume, hizi ni kejeli. Watu wa akida wanasemaje? Anayefanya istihzai na Qur'ani akamchezea shere Allah na Mtume na dini, huyu ametoka katika mila ya Uislamu, si Muislamu. Ushahidi, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Waambie Muhammad, aya hivi, abillahi, hivi kweli Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'una, mnakuwa ninyi mnamchezea shere, mnafanya mizaha Wasema kuna ndevu ya mtume. Kwa hiyo huyu hapa jinsi shetani anavyomchezea, atasema pia kuna uchafu wa nywele za siri zitakuwemo kwenye msahafu. La ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, msikufuru, kwa hakika mmeshakufuru baada ya kuwa mlikuwa na imani. Si Muislamu tena. Haya umetumia wewe na wewe ukashare, ushajitoa, si Muislamu. Zitazame fatawa za wanachuoni wote. Kwa hiyo wewe unayeforward, angalie uforward kitu ambacho una uhakika kimethibiti, sivyo na wewe bimana unasaidiana kusambaza uongo. Yaani ndevu za mtume zimepatikana kwenye msaafu. Mbona usiseme ndevu za mme wako zimepatikana kwenye kitanda cha mme wako? Hizi ni kejeli na kuidharau Qur'an. Na Allah katika surati Zuhruf akasema, waambie Muhammad, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Itazame surati Zukhruf. Hakika wa innahu, hakika mambo yalivyo, hiyo Qur'ani hiyo, la dhikrun laka, ni ukumbusho kwanza we Muhammad.
Katika hadithi ya tafsiri Mtume akasema Alquranu hujjatu laka au alaika, Qurani ni hoja kwako wewe Muislamu, utaulizwa. Ndio kitabu chako hicho, kifanya rabia kalbi, ndio mlezi wa moyo wako. Au alaika, au taadhibiwa kwa sababu ya kuipuza Qurani. Kwa katika surati Zukhruf Allah akasema wa innahu la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako wewe Muhammad, wa liqaumika, na ni ukumbusho tosha kwa umma wako, wa saufa tusalun, na ni muda mchache tu kiama kiko mbali, wataja kuulizwa hii Qur'ani umefanyaje? Share tu ndevu za Muhammadi, ndevu za Habibi, share tu. Wa saufa tusalun. Kwa haya yote yanatokana ni afatul lisan, madhambi tunayachuma kwa ulimi. Na kwa nini? Ni kwa sababu ni watu dini hatutaki kukaa tukaisoma dini yetu. Imebaki mtu ana magurupu karibuni 10. Muulize hayo magurupu 10 umejifunza nini? Tuna magurupu 10 kwa simu yako, yote ni ya Uislamu, sio ya viduku. Haya yale yanayoelezwa mule unayaelewa? Sasa hapana, naweka bando, pesa yaondoka hivyo. Weka bando tu, kuna bando la kaburini la kusubiri, si ndio amali? Hadithi zimekuja, atakaye mtakayekaa naye kaburini ni amali zako. Yatibau almayita thalathatu, yanayomshirikiza maiti ni mambo matatu: ahaluhu wa maluhu wa amalu, ni ndugu zake na mali yake. Alikuwa na gari tutapeleka huko, wa amaluhu, na matendo yake. Fayarji'u ithnani, vinarudi duniani vitu viwili, wayabqa wahidun, anabakiwa na kitu kimoja kaburini. Yarji'u ahluhu wa maluhu, wanarudi ndugu zake na mali zake. Jigari narudi, tunaanza kugombania, alikuwa ndugu yangu yule, ni udugu wa cross multiplication. Ukiangalia ndugu yangu wa yani ni jirani, yani yule mwanamnyika mwenzangu yule. Gari linaanza kubomolewa. Wayabqa amalu, anabakiwa na matendo yake kaburini. Sasa kama matendo yako ya kaburini ya kuisambaza Qur'ani na ndevu ya Muhammad, endeleza kusambaza, endeleza hivyo hivyo. Kwa lazima Allah atatutandika maradhi mbalimbali. Kwa hiyo jukumu letu tumuombe Allah atuepushe na mitihani. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم، ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.